Over. Time to leave to Zanzibar.
Si tunaweza ongea, babe?
Tunaongea nini?
Sikiza, hii tu moja ya mwisho basi. Mtoto wako hapo anahitaji Weetabix na Maseralax na unga ya uji.
We mwanaume unanga aibu? Hauna aibu kabisa. Unaniomba mimi pesa ya mtoto wako. Ukienda kupanda panda huko mbegu, nilikuwa hapo.
Lakini babe, si unanipenda? Eh?
Nakupenda lakini mtoto wako ndo sijui.
Sasa mtoto wako basi msaidie tu basi, assume si wangu alafu tu.
Sina pesa.
Sawa, na rent umelipa basi before ulikuwa unasema unaenda wapi?
Hiyo haikuhusu, mi naenda. Rent mtatafuta. Si mmeamua mnakaa hapa na bibi yako.
Basi utarudi after how long?
Lakini mimi nashangaa, wewe ni mwanaume aina gani? Uko na bibi wawili, lakini hata sukari huwezi nunua.
Babe na
Tutasaidiana aje?
enyewe hata mimi hata ingekuwa mimi pia mimi ingekuwa mzuri.
Nitafikiria venye nitalipa rent. Nimesema nitafikiria. Sawa?
Sawa.
Acha kunibo.
Sawa, nakupenda. Si ndio babe?
Shida yako nitokee hapa, hewa inaanza kukua congested. Sipumui vizuri. Na hao wenye ulileta hapa, hakuna hewa ya kutosha kupumua watu wanne, so ujue venye utatusaidia.
So babe, utarudi after how long?
Hiyo isikusumbue.
Sawa. Lakini si utaconsider uji.
Kati wewe uba yangu imefika, sidhani niko na hiyo time. Nitafikiria. Tutaongea nikirudi.
Eh, hapa naye ni kama imekuwa noma. Eh, sawa. Sasa unajua last time nikakwambia umeharibu. Sasa hata mimi sioni kama Angel atasoma.
Kumaanisha ana drop out akiwa class 1.
Unalipa fee?
Na si wewe ndo unalipa, si wewe ndo babake?
Wewe ulikuwa unaona mimi niko na pesa?
Surely.
Wewe si umeona banki imetoka ikienda hivyo nje.
Na mbona hujamfuata uende ukamuombe pesa?
Wewe ulimuongelesha aje?
Ni mimi ndo naongea naye. Si wewe ndo unajua vile unamuongeleshanga surely. Mtoto ata drop out aje akiwa class? Unataka afanane na babake?
Kiyeka, Kiyeka mzee. Oh, Shiko. Niaje? Uko huku?
Poa.
Mzee mwenyewe.
Nilikuja.
Unasema aje?
Uko best in the world.
Niko best.
Hata mimi niko freshi.
Eh.
Nilikuwa napita pita hivi kidogo nikasema siwezi kosa kugotea nikipita hivyo.
Oh.
So unaelewa tu venye mambo ina flow.
Eh.
Otherwise mambo ikoje?
Mambo iko sawa?
Ah, mambo iko best.
Eh. Eh, iko best.
Shiko unaendeleaje by the way?
Nikikwambia mashida niko nazo utatatua.
Mm. Haukuja na mtoto?
Nilikuja naye.
Ah. Oh.
Amelala.
Oh. Oh. Anyways, I hope mambo iko best.
Eh, mambo iko sawa.
Sawa sana, naona Kenya hatuna shida ya economy.
Mm.
Mm.
Sasa ulikuwa unasema aje?
Ah, ilikuwa tu kugotea, hata mimi sina mambo mengi.
Oh.
Nijue tu kama bro, unajua bro ukiwa best, unajua pia mimi na feel niko best.
Iko sawa.
Iko sawa.
Hii advice ilinisaidia. Iko sawa.
Mm.
Sasa hii tuko happy.
Ah. Shiko mko best.
Eh, tuko happy.
Mko sawa kabisa.
Kabisa.
Eh, eh.
Unaona mpaka meno yangu ya mwisho.
Oh. Lakini naona huko sawa. Kwani kuna shida mahali?
Nikaoma tu kidogo.
Ah.
Eh.
Mzee jiongea, kuna shida unasema tu.
Hakuna shida, si unajua wanakuanga wawili, yule mwingine ameenda hivi kakazi kazi, alafu sasa nimetulia na
Ah. Na nilikukataza hii maneno usikii. Sasa yes, unaona sasa. Hata school fees niko sure hujalipa. Hajalipa, si ndio?
Haijalipwa na hakuna dalili. Nataka mtoto drop out akiwa class 1. Class 1.
Wenyewe hapo kuna shida. Wewe kukataza hii maneno usikii. Hmm? Nilikwambia bro, mwanaume ni kujitafutia.
kidogo tu. Sende hivi kwa room, anakuja tuongee, acha niongee na
Aende aje? Sasa anaenda aje? Shiko, kwani mimi nimekujua jana?
Hapana.
Nimekujua leo?
Hapana.
acha tufanye hivi.
Sijakujua leo, si ndio? Sasa unamfukuza ya nini?
Imagine.
Eh?
Huh?
Ama kuna advice atakupea yenye itakusaidia kujua vile utamfuata upate pesa?
Mimi na Sasa huyu kijana nilimwambia ajaribu trading, akasema ni scam. Unaona? Hasikii. Nikamwambia aache mambo mengi, hasikii. Ona saa hizi, si ni kuwekwa umewekwa ama hujawekwa?
Hapo naye
Umewekwa ama hujawekwa?
tumewekwa.
Mmewekwa. So yeye hajawekwa, yeye amekuja kwa bwana yake, kwa baba mtoto. Baba mtoto hayuko responsible. Ama unalipanga school fees?
Hapana.
Ushainunua diaper?
Hapana.
Unanunulianga mtoto chakula?
Hapana.
Kwa hii nyumba hata sasa hapa naona kuna vikombe za chai lakini sijaona kitu kama mkate, ka escort ni nini, eh?
Si ndio hiyo?
Huyo mwingine ameenda wapi?
Ni kama amepata kajob hivi.
Job gani? Nani ajui? Hata wewe mwenyewe unajua.
Najua lakini sasa nitafanya.
Hata unajua.
Nitafanya. Kwani mzee wewe unadhani kwako iko sawa?
Kwangu mambo haiko sawa, lakini si mbaya kama yako.
Wewe huwezi. Wewe sasa wewe ni kama unaharibu. Wewe enda.
Oh, so umejam.
Wewe enda.
Oh, umejam, eh?
Wewe enda bwana.
Bro, umejam.
Wewe enda.
Okay.
Wewe enda.
Sasa amejam. Shiko tunaona nikimwadvise anajam.
Wewe enda. Wewe enda.
Hapendi kuambiwa ukweli.
Hey.
Hiyo ndio shida yake.
Sasa unajam. Unajam nini bro? Huh? Wewe ni kama bro, lazima nikwambie wenyewe. Kama mambo imeenda mrama nikwambie mambo haiko sawa.
Ukimaliza si utafunga.
Anyway, sawa sawa. We kazana na maisha yako, ikikushinda utanitafuta. Eh? Trading ni scam, si ndio? Ah.
Unaona marafiki zako?
So umemwambia shida zako?
Na si ni ukweli niko na shida. Kwa unataka nijifanyie nimefurahia na sijafurahia.
Enda basi akusaidia. Wewe unadhani kwake anakulanga hata nyama? Afadhali si tunanunuliwa.
Sasa nimekuambia ungemfuata akupee pesa. Si umekataa? Unafanya nini hapa in fact? Unafaa kuwa saizi ukimbeg. Eh? Ama utafute kitu ya maana ya kufanya.
Ndio maana hata nakupea cha. Wewe unaniboa.
Na kubo. Ah, utaboeka sana baba. Utaboeka. Huku hatutoki. Hatutoki, mimi na Angel tumekwama hapa. Na mtoto ha drop out class 1 by the way. Hamtafanana na yeye na watu wa kwenyu. Huyu shwari. Wewe ni mwanaume wa wapi? Ntaheri ningekuwa Kulola. Mniharibia mood.